Unaweza ukaja hapa kanisani kila Jumapili na Jumatano huna imani. Kila nikisema anayetaka kwenda na mimi, mimi hapa, lakini kumbe huna imani. Haleluya. Mtikise jirani yako, tikise tikise, mwambie jirani, hapo bado upo.
Hapa bado upo.
So this is very important. Ni jambo la muhimu sana. Yesu anamaanisha nini anapowauliza imani yenu iko wapi? Yesu hamaanishi hawana imani, anataka kuiona imani. Ndiyo maana nauliza, jamani, microphone nyingine iko wapi? Iko kwa Majaliwa. Kitabu changu cha Biblia kiko wapi? Kiko hapa chini. Maana nataka kufanya nini?
Amen.
So nikikuuliza imani yako iko wapi, maana nataka nini?
Uione.
Kuiona.
Amen.
Mnanielewa ninachomaanisha? Nataka kufanya nini?
Amen.
Kuiona. The fact kwamba nilishakuwekea mikono kama mchungaji haimaanishi una imani. Kwamba unaimba praise haimaanishi una imani.
Ndio.
Hapana.
Amen.
Kwamba uko leo na Jumapili haimaanishi una imani. Yesu anauliza imani yenu iko wapi? Maana kuna kitu anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Anataka nini? Kuiona. Ha? Kufanya nini?
Kuiona.
Kuiona. Watu wengi tunasema tuna imani tumeokoka kabla ya jaribu halijaja. Wakati bado ni tambalale, kila mtu ni mlokole. Wakati bado ni tambalale, kila mtu ana imani. Jaribu likiinuka, unajua mlokole yupi na ambaye alikuwa na ninyi lakini si mwenzenu alikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa ninachomaanisha?
Amen.
Imani yenu iko wapi? Which means imani inaweza ikaonekana. Maanake imani sio kuimba. Imani sio kusema. Imani inaweza ikaonekana. Inaonekana lini? Katika mazingira ya Yesu na mitume wake. Amina. Katika mazingira yao imani ilitakiwa ionekane pale palipokuwa na kimbunga, palipokuwa na upepo mkali, ndipo imani yao ilitakiwa ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Tunajuaje wewe una imani pale ambapo umezungukwa na maji pande yote, bado unasema Yesu yuko pamoja na mimi, ataniokoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajuaje una imani pale ambapo inaonekana kabisa hautapona, lakini unasema kama Mungu aishivyo nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.